Haleluya! Tunashindwa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, anahitaji kusifiwa kwa sababu tuko hapa kwa sababu yake. Mtu aliyeokoka anaishi kwa ajili ya Yesu, na anaona sababu yake ya kuishi duniani ni Mungu, sio kitu kingine. Muda wetu umesonga sana, nitaomba tuanze neno letu. Tuna somo kidogo leo, na ni somo la pili katika tabia 9 za mfuasi wa Kristo. Yesu asifiwe. Tabia 9 za mfuasi wa Kristo. Mwezi jana tulijifunza tabia ya kwanza ambayo ilikuwa ya twende kanisani kila wakati kuna ibada, twende kanisani kila Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona umuhimu wa sisi kuwa kanisani. Tuliona umuhimu wa sisi kukutanika kama wana wa Mungu. Is the activity of the thinking about your own feeling and behavior and the reason why and the reason that lie behind your feeling and your behavior. Bwana Yesu asifiwe. Ni shughuli ya kufikiria kuhusu hisia zako na tabia zako mwenyewe na sababu ambayo iko nyuma za hizo hisia zako na tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Francais ni kitu inalingana na kama vile retrospection ama introspection. Yaani unajihoji peke yako, unaangalia feeling na hisia zako, unaangalia vile unavyoishi, unaangalia vile unavyotenda, tabia zako na sababu ya hizo tabia zako ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasikika huko nyuma? Sisi kama binadamu tuna udhaifu wa kufanya self reflection inayofaa. Na ndio kwa maana inasemekana kwamba ni vigumu mtu ajione, ndio maana kioo zikatengenezwa ili uone unafanana namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Self reflection kwa Mkristo, kwa mwana wa Mungu, kwa mtu mwenye nidhamu ni ya muhimu sana. Kama utakuwa na wakati mara kwa mara ya kujiuliza, ya kufikiria nimefanya nini, nimefikiria nini, na kwa sababu gani nimefikiria hivi, na kwa sababu gani nimetenda hivi. Lakini tuko wadhaifu kama binadamu. Hata ufikirie hautafika viwango ambavyo mtu mwingine anakuona. Ndio kwa maana kuna umuhimu wa mtu mwingine akuangalie na akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ufanye self reflection ya maana katika maisha yako, unahitaji vitu viwili. Unahitaji mwanadamu aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana tunakutanika hivi kila siku, kwa sababu usikie mchungaji akiongea, mchungaji asikie mwinjilisti akiongea, mwinjilisti asikie mzee akiongea, huyu mama asikie huyu mama mwingine akifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuletea picha, inafunua mambo mbalimbali ambayo yako ndani yako ambayo wewe mwenyewe hauna uwezo ya kufunua. Kwa sababu kwa kukutanana tutaonyana, tutasaidiana, tutajuliana hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasikia maonyo kutoka kwa mhubiri, nitasikia maonyo kutoka kwa mwalimu, kwa sababu atafunua hali zangu ambazo kuna mara mimi nashikilia kama za muhimu, lakini kwa sababu niko sehemu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitajua kama Nahitaji msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo tuko pamoja kwa sababu tunahitajiana sisi kwa sisi. Na kuhitaji unanihitaji. Nina haja yako na wewe una haja yangu. Siwezi nikaishi katika ulimwengu huu peke yangu bila msaada wa mwanadamu mwingine. Hayuko mtu anaishi duniani bila msaada wa mtu mwingine. Ingawaje watu wengine wanajigamba, mimi najitosheleza, niko sawa, sihitaji msaada wako. Ni makufuru. Mwana wa Mungu hapashi kuongea hivi. Hata kama ungekasirika, hata kama ungeumizwa, kwa sababu wahenga walisema kwamba milima haikutani, lakini wanadamu wanakutana. Aliyekuwa adui, aliyekukosea jana anaweza kufanzia mema kesho. Kwa hiyo usivunje bridge, don't break the bridge. Usivunje, tunasemaga kilalo ama daraja, kwa sababu itakufaa kesho. Usichome nyumba kwa sababu imekukosea. Hiyo nyumba bado unahitaji kesho. Wahenga tena walisema kwamba ukipata chungu kipya usitupe cha zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamhitaji ndugu aliye karibu yako. Ndio kwa maana tunahitaji kukutanana kila wakati ili tujue kwamba sisi ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo una viungo vingi. Kuna mara wewe ni mkono, mimi ni jicho, na mwingine ni mguu, mwingine ni mkono. Jicho linaona, lakini jicho haliwezi kupeleka au mwili kutembea. Mguu unatembea, lakini hauwezi kujiamuru kutembea bila servo, ambayo maandiko anasema ni kichwa cha kanisa ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na jambo la pili unahitaji ili kufanya self reflection ya muhimu inayokuangazia hali zako uwe vizuri na Mungu ni a spiritual being. A spiritual being ama kiumbe cha kiroho ambao ni supernatural, na hiki ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji mwanadamu na unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako ili kufanyia self reflection. Mungu atusaidie sana. Mara mingi mambo mengi unaweza, mara mingi mimi nazidiwa na mambo mengi na ninashindwa kufanya mambo mengine madogo ambayo ni ya muhimu. Na wakati mwingine utakuwa umelala unaona njozi, sisemi ndoto, njozi ni zile njozi fupi fupi. Inakuonyesha jambo mpaka inakufanyia self reflection. Yani hili jambo silifanyi ni muhimu sana kwa mke wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili jambo ni muhimu sana kwa mke wangu, lakini kwa akili zangu zilikuwa zimefungwa na siwezi kulifahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapoamuka, unapolifanya, mtu mwingine anafurahi. Unapata njozi, hili jambo kumbe ni nzuri kwa ndugu yangu, unalifanya na hiyo mtu anasikia kubarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tunahitaji Roho Mtakatifu. Na ndio kama tunapokutana na Roho Mtakatifu uko hapa ili atuongoze kufikia malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue kufanya self reflection, usiishi tu kama wewe uko mafu mafu. Ni hivyo tunasema Wakongomani, uko mafu mafu, yani wao uko don't care. Maisha ni yangu. Maisha ni yangu. Wanasema nini tena? Sipangwingwi, sipangwingwi. Unasikia hiyo lugha? Hiyo si lugha ya wana wa Mungu. Kwa tunapoongea lugha zingine tusihinge za binadamu, kwa sababu hazifanani na njia ambayo tunaipitia, tunaifuata. Ndio kwa maana leo tunasoma somo la pili ambalo linasema have the mind of Christ. Uwe na nia ya Kristo. Mwambie rafiki yako aliye karibu yako, uwe na nia ya Kristo. Uwe na nia ya Kristo. Kwa English tamu hii iko vizuri sana na ni tamu na inaeleweka vizuri, lakini kwa Kiswahili kidogo mbovu. Have the mind of Christ. Hata ukifanya uchunguzi katika maandiko unasikia, unaposoma unasikia kuna mambo mengi, kuna mazuri mengi, lakini Kiswahili kidogo kinakuwa kidogo pua. Have the mind of Christ. Na ukurasa wetu Wa msingi utakuwa Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 16. Tutasoma hapo sasa hivi katika jina la Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Msemaji mzuri atusomee hapo. Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 16.
Aliyefahamu mawazo ya Bwana ili apate kumfundisha? Lakini sisi tunayo mawazo ya Kristo. Amen.
Amen. Tukae chini. Nikisoma kwa English nasema hivi. As the scripture says, who knows the mind of the Lord? Who is able to give him advice? Huwezi kutaka kuuliza yeye anataka nini, kwa sababu kuuliza yeye anataka nini inakufanya wewe ukuwe na nia moja na yeye, kwa sababu wewe usiende kushoto na kumbe yeye yuko kulia. Unahitaji kujua position yake ni gani, unasimamia wapi, njia ambayo unaifuata ni gani, huko unaelekea wapi, leo utaenda wapi, kwa sababu wewe ni mfuasi wake, ujue kule wewe utaenda leo. Unahitaji kuwa na mind ya Kristo kwa sababu ifuatayo. Warumi 8:6. Tutasoma sana lakini nataka tuende haraka tutamaliza mapema. Warumi 8:6.
Warumi 8:6 Biblia inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ama mind ya mwili, matakwa ya mwili, mawazo ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani. Amen.
bali nia ya roho ama mind ya roho ni uzima na amani. Mind ya mwili inaweza kuonyesha kama kile unataka kufanya ni kizuri na kinapendeza sana, kinakufurahisha, kinakuchangamsha. Ni kawaida ya mwili. Lakini ukisikia kuna hisia za mwili, ujue kwamba bila mind ya roho, bila mind ya Kristo, inaweza kupeleka kwenye mauti. Ni lazima upokee mind, lazima upokee mawazo kama binadamu, kwa sababu una yako na Mungu ana yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mawazo yako, mind yako bado itabaki yako. Mawazo yako bado itabaki yako, nia yako bado itabaki yako kama wewe binadamu wa mwili. Ndio kwa maana Kristo anabaki Kristo na wewe unabaki wewe. Hata kama niko mchungaji ama kama niko mzee ama niko mwinjilisti, unabaki bado binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mwombaji unatawa, unabaki bado mwanadamu. Una nia bado za kibinadamu. Halo? Nia zako zinasitishwa, zinakanyagwa tu pale unapouliza nia ya Mungu, nia ya Kristo ni gani, ili ugandamize ile nia yako ambayo ambatani na ile nia ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu tukifuata nia za mwili, kama si maandiko yanasema, zitakupeleka kwa kifo, kwa mauti, kama haziambatani na nia ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja? Endelea kusoma hapo ndugu. Endelea kusoma hiyo Warumi 8:6.
Sawa, tunasoma sawa. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Hiyo nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Haleluya. Anaona kesho yake, anaona baada ya kesho, anaona mwezi baadaye, anaona mwaka baadaye. Maybe wako anapigania juu ya mwezi mmoja tu, lakini anapigania juu ya miaka 10 ambayo iko mbele yako. Kwa hiyo ukigandamiza hii nia ya mwili kwa huu mwezi mmoja, miaka yako 10 baadaye inaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa nia ya mwili hawezi kushika sheria za Mungu kwa sababu anagandamizwa na nia ya mwili. Hana wakati wa kusema kuna mara haya si mapenzi ya Mungu, haya si mapenzi, sitafanya haya kwa sababu si mapenzi ya Mungu. Yeye anaona kama yale ambayo anataka kufanya ndio top, ndio priority, na hataki kuambiwa, hataki kujua. Endelea kidogo.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale waufuatao mwili, wafuatao mind ya mwili, hawawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Asante.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Amen.
Rudilia verse ya nyuma kidogo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
ninyi hamfuati mwili.
Ishia kwanza hapo. Taweza kupotoshwa hapa. Nimetangulia kusema kwamba unabaki binadamu. Roho anakuja anakaa roho, na wewe bado unabaki binadamu. Mnielewe vizuri. Amaanisha kwamba roho akikuja ndani yako kila unachokifanya ni roho ndio anakifanya. Hapana. Halo?
Yes.
Bado Ezra anabaki Ezra, anaweza kutamani. Tuko pamoja? Anaweza kukasirika, anaweza kukwazwa, anaweza kuchukia, anaweza kudanganya. Atakuwa si roho anadanganya, atakuwa si roho anatamani, atakuwa si roho anasema uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini roho akiwa ndani yenu, mtakuwa mnahitaji kujua mapenzi ya roho ni nini, ili mugandamize yale ya nani? Ya mwili. Yaani mnatembea kwa ushauri wa nani? Wa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa tukisema mimi roho iko ndani yangu, kila ninachokifanya ni Mungu, hapana. Hata ukienda kuzini, ni Mungu anazini, hapana. Ukienda kulewa, ni roho analewa, hapana. Bado uko wewe na roho anabaki roho. Ni kwako kutii roho ama utii neno la Mungu ama utii nia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana tunafanya self reflection, nimekosea wapi kama mwana wa Mungu? Nimekosea wapi kama mchungaji? Nimekosea wapi kama mtumishi wa Mungu? Kwa sababu najua bado mimi nipo na huyu roho alitaka nifanye nini? Na mara kwa mara ukikosea, Roho Mtakatifu mwenyewe anakuchoma mkuki kidogo hivi ujue kama umekosea. Sema Mungu nisamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wameacha mind ya Kristo, wameacha nia ya Kristo na wanafuata nia zao. Ni rahisi uache nia ya Kristo na ufuate nia yako mwenyewe bila kujitambua, na utasema niko sawa, niko sawa, si niko naomba, niko sawa, si niko nahubiri, niko sawa, niko naimba, niko sawa, niko kwa maombi Saturday, niko sawa. Unaweza kuwa unakuja kanisani lakini uliacha nia ya Roho. Unakuja, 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 lakini ndani yako kama tulivyofundishwa Saturday, uko mauti anayetembea.
Sikia Kumbukumbu la Torati 32:18. Nilisema sikawii, nataka kumaliza. Utusomee msomaji.
Kumbukumbu la Torati.
32:18 hadi 21.
Humkumbuki Muumba aliyekuzaa,
Haumkumbuki Muumba aliyekuzaa.
Mungu aliyekuzaa umemsahau.
Mungu aliyekuzaa umemsahau.
Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirikishwa na wanawe na binti zake.
Unapoacha mind ya Kristo na kutembelea mind yako, unamkasirisha Mungu.
Akasema,
Na Mungu atakuacha. Ujipeleke mwenyewe kwa sababu unataka kuishi mawazo yako, unataka kuishi matamanio yako, unataka kufuata namna ya ulimwengu huu, sio namna ya Kristo. Unaweza kujiuliza, je, yale ambayo nafanya kweli yanatokana na nia ya Kristo? Kama Kristo angekuwa hapa leo, angefanya kile ambacho mimi nakifanya? Ukifanya self reflection, kile unachokifanya, je, kama Kristo angekuwa hapa, ama Kristo angekuwa ndio mimi, angefanya kile niko nakifanya? Kwa sababu tunajifunza kuwa na nia ya Kristo. Have the mind of Christ. Sababu nyingine ni kwamba Mungu anahitaji mtumishi mwenye kuwa na mind yake. God needs a servant with his mind. Kuwa na mind ya Kristo, unatembelea mind ya Kristo, utembelee mind yako. Kama utavali papa, lakini pamoja na mind ya Kristo. Kama utakuwa una kazi, lakini pamoja na mind ya Kristo. Kama utakuwa M-Pesa yako ina read zero na kwa bank account hauna kitu, lakini pamoja na mind ya nani? Ya Kristo. Kama mume atakuacha ama mke atakuacha, lakini pamoja na mind ya nani? Ya Kristo. Ukiwa na pesa kwa bank ama hauna, uko na mind ya nani? Ya Kristo. Ukuwe under pressure ama uko ndio wewe ndio mwenye kupeana pressure, lakini pamoja na mind ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu yote unayopitia pamoja na Kristo, pamoja na Kristo, ndani ya Kristo uko salama. Yale yote unayopitia, zile shida zote unaona ni shida, sio shida, pamoja na nani? Na Kristo. Ni darasa tu unapitia. Hata waimbaji wamesema ni darasa tu, ni shule tu. Utakuwa mtoto uzalio na uanze kukimbia, lazima utembee. Kwani wewe ni kirikuu? Lazima upitie shule na Mungu aone huyu anastahili sasa, acha nimtoe hapa, amefanya kazi yangu, acha nimtoe hapa, acha nimbariki hiki, acha nimbariki kile, kwa sababu anastahili kukimiliki, anastahili kukiongoza, anaweza kukimanage. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji mtumishi mwenye mind yake. Acha tuone watumishi wachache hapa kidogo. Samueli wa kwanza 2:35. Mtu mwingine anasoma Mambo ya Nyakati ya Kwanza, Chronicles 22:7. 1 Samuel 2:35. 1 Samuel 2:35. 1 Chronicle 22:7.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 2:35.
2:35 inasema hivi:
Hauna microphone?
Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu
Nitajiinulia kuhani mwaminifu
atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu
atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo moyoni mwangu
na katika nia yangu,
na katika mind yangu.
nami nitamjengea nyumba iliyo imara,
Nitamjengea nyumba iliyo imara,
naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Amen.
ataenda mbele ya Masihi wangu milele. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati huu Mungu anaongea na Samueli, ni wakati aongea na Samueli, anaongea na Eli. Ni wakati Eli alifanya vurugu katika nyumba ya Bwana, na si yeye lakini watoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alikasirika kwa sababu aliona Eli hafanyi kazi vile Mungu alivyotaka afanye. Anakaa kimya wakati watoto wake wanatia vurugu kanisani. Aliamua kutoa Eli katika ukuhani, yeye na familia yake yote, na haitaona tena ukuhani hata siku moja. Ndipo Samueli alipoitwa. Na Samueli alipoitwa alimleta Sauli kwa ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anataka mtumishi with his mind. Sio mtumishi na mind yake mwenyewe. Sio mtumishi na mind ya wanadamu. Sio mtumishi na mind ya ulimwengu. Sio mtumishi na mind ya matamanio yake mwenyewe. Sio mtumishi.
Daudi akamwambia Sulemani mwanawe,
Endelea.
kwangu mimi nia yangu iliyoko kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu.
Daudi anamwambia mtoto wake Sulemani, nia yangu mimi Daudi navyompenda Mungu na visikieko ndani yangu, ninampenda sana, nataka kumjengea nyumba, hekalu nzuri yenye kupendeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa nia ya nani? Ya Mungu ama ya nia ya nani? Ya Daudi. Ni nzuri ama ni mbaya? Ni nzuri sana. Lakini ilikuwa ya nani? Ya Daudi. Mungu alimwambia Daudi, wewe hautajenga, sitaki wewe ujenge. Sio kwa sababu kitu ni kizuri ndio kwa maana kinatokana na Mungu. La hasha. Sio kwa sababu ni kazi ya Mungu ndio maana inatokana na Mungu. Hapana, haitokani na Mungu. Sio kila kazi ya Mungu inatokana na Mungu, kama nilivyosema last time. Sio kila madhabahu inatokana na Mungu, ni ya Mungu. Madhabahu zingine si za Mungu, kazi zingine si za Mungu, ni mind ya wanadamu tu. Kuna watumishi ni wao wenyewe, ni watumishi wa wao wenyewe, sio watumishi wa Mungu. Kwa sababu watumiki na mind ya nani? Ya Kristo. Wanatumika na mind yao wenyewe ama mind ya wanadamu. Ndio kwa maana Mungu anahitaji mtumishi mwenye mind yake, atake kujua Mungu anataka nini. Kujenga kanisa ni jambo nzuri sana, lakini kuna mara kazi yako wewe ni kazi nyingine, sio kujenga kanisa. Mikono yako itasuie kanisa. Mungu alichagua mtu mwingine ajenge kanisa, si wewe. Alimwambia sio wewe, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe utajenga kanisa. Ulimwaga damu nyingi, ulimwaga damu nyingi. Tusome habari za Balaki. Hesabu 24:1. Hesabu 24.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Tasoma haraka kidogo hapo, lakini tuwe makini, kuna mambo muhimu.
Basi Balaamu alipoona ya kuwa
Ni habari ya Balaamu na Balaki.
ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali aliekeleza uso wake jangwani. Amen.
Umeishia wapi ndugu?
Moja.
Endelee.
Mbili nasema hivi. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamjia, akatunga mizari yake, Akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefungwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka akifundifundi, akianguka kifundifundi, amefumbuliwa macho.
Kifudifudi. Kifudifudi.
Mahema yake ni mazuri namna gani, ee Yakobo, maskani zako, ee Israeli.
Endelea.
Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana,
Ni baraka juu ya Israeli.
mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi, na mfalme wake atazidishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawemeza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. 9. Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mstusha?
Nani atamstusha Israeli? Taifa la Israeli ni nani?
Na abarikiwe kila akubarikie, na alainiwe kila akulainiye.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Hasira ya Balaki ikawa
Hasira ya Balaki ikawa juu kwa sababu Balaam amebariki wana wa Israeli badala ya kuwalaani alivyotaka yeye Balaki.
juu ya Balaamu, akaipiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nilikuita ili uilaani adui zangu, na tazama, umewabariki kabisa mara tatu hizi.
Ishia kwanza hapa kidogo tu, pause. Kama ukiwa na mind ya Kristo, hakuna mtu ana uwezo wa kukulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kukuwekea mitego na afanikiwe. Hakuna mtu anaweza kudevia njia zako kwa sababu uko na mind ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu unatembea katika njia ya nani? Ya Kristo. Ulinzi wa kutosha uko, wingu jeupe, wingu la baraka liko juu yako mchana, nguzo ya moto iko juu yako usiku. Balaki alitaka kulaani, alimuita nabii Balaamu aje kulaani wana wa Israeli, aje kulaani watu ambao wana mind ya Kristo. Kwa sababu ya faida yake, alijua kwamba hawa ni maadui, wakikuja hapa watanimaliza. Kwa hiyo hata niite Balaamu, ni mtu mwingine wa Mungu, ndiye atanifasi. Haleluya! Hata mchungaji hawezi kulaani kama unatembea katika mind ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sina uwezo wa kukulaani kama uko na mind ya nani? Ya Kristo. Kile unaweza kufanya kiko sans effet. Unielewe vizuri. Kiko sans effet. Ukumbuke kwamba nilisema huko binadamu unaweza kuwa na nia zako kama wewe na uache nia ya Mungu. Unaweza kuwa mchungaji na nikula, yaani kutokana na mimi tu. Nimepata hasira nikakulaani. Itashika. Itashika. Kama inatoka kwa Mungu itashika na ikumaliza. Huyu Balaamu alitaka kuja kufanya unabii juu ya wana wa Israeli kwa kupewa pesa na nani? Na Balaki. Na akiwa njiani, tunajua story hii, Mungu alimkataza usiende. Lakini kwa sababu ya pressure ya Balaki na pesa alizopewa, alizoahidiwa, alilazimisha punda yake waende. Kufika kwa njia, punda iliongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unatembea na mind ya Kristo uko salama.
Nimesema hata kama unatembea na mapato uko salama. Hata kama unaishi chini ya hema uko salama. Hata kama umelala njaa jana, umekula omena, uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia mstari wa 18.
Biblia inasema hivi.
24:18 Numbers.
Biblia inasema hivi. Edomu itamilikiwa, Seiri adui wake.
Sio hapo ndugu. Mahali ulikuwa unasoma, soma mstari wa 18.
Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki, waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba baada ya Balak kutuma wana wajumbe wake kwa Balaam na kusema kwamba umewabariki mara tatu hii, hata baada ya mimi kukuambia kutumia wajumbe wa laani, lakini hakufanya hivyo, hasira ikapanda. Kile Balaamu alisema, sikuwaambia wajumbe uliowatuma kwangu, 13, kwamba hata kama ungenipa nyumba yako imejaa fedha na dhahabu, mimi sitaweza kuigeuka agizo la Mwenyezi Mungu kwa kufanya jambo lolote jema ama baya kwa hiari yangu mwenyewe. Niseme atakacho sema Mwenyezi Mungu ndicho nitakachosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hesabu 24 mstari wa 13. Balaamu alileta corruption, alionyesha pesa, alionyesha mali. Na Balaamu akamwambia Balak, hata kama utajaza hii kanisa yote, hii ndio kubwa sana hapa hivi, ujaze na dhahabu, ujaze na fedha, ujaze na dola, sitaenda nje ya mind ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu alijua mind ya Kristo ndio uzima wake. Alijua mind ya Kristo ndio usalama wake. Mind ya Kristo ndio kufanikiwa kwake. Inaweza kufaa nini upewe nyumba yenye kujaa dhahabu, lakini baada ya kuipokea ukufe? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa na mind ya Kristo, haijalishi uko muhitaji ama haijalishi kuna pressure ama haijalishi unapitia hali gani, mind ya Kristo uishikilie. Kama alivyosema kwa mwisho Balaamu, hata kama alianza vibaya, lakini mwisho Roho kumwachia, kwa sababu alikuwa anasikia kutoka Roho na alifuata neno la Mungu. Usilaani hao. Badala ya kwanza kutamka, Roho aleta maneno ya kubariki. Inawezekana hata Balaamu hakuweza kucontrol ulimi wake. Roho alichukua control ya ulimi wake abariki taifa lake. Na ndivyo Mungu anafanya juu yako. Wote wanaosimama dhidi yako, badala ya kulaani, wanafanya nini? Wanakubariki. Kwa sababu wewe uko ndani ya mind ya nani? Ya Kristo. Nimalizie na verse hii. Yohana 1:12 na 13. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12, mstari wa 12 na 13.
Tunasoma Yohana 1:12 mpaka 13. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio wale waliaminio jina lake.
waliozaliwa si kwa damu,
Walizaliwa si kwa damu,
wala
Ya Mungu peke yake. Kwa hiyo kama wewe unamwamini Yesu ya wokovu, uko katika mind ya nani? Ya Kristo. Chapia Bwana makofi mazuri. Wewe ni muheri, uko katika mind ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukuokolewa kwa kutaka kwako. Hauko hapa kwa sababu wewe ulitaka. Hauko hapa kwa sababu baba yako mama yako alitaka. Uko hapa kwa sababu Mungu alitaka. Kama umeokoka, mind ya Kristo, uko ndani ya mind ya Kristo, uko ndani ya mpango wa Kristo, uko ndani ya nia ya Kristo. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, na Mungu akujalie kuwa na mind yake. Tuombe. Nahitaji kuwa na mind yako. Niko na mind yangu kama mimi, na inanipa pressure. Inaweza kuwa ni ukaidi, inaweza kuwa ni kiburi, inaweza kuwa ni uchoyo, inaweza kuwa ni ulevi, inaweza kuwa ni hali mbalimbali ambazo hazikupendezi. Mungu niondolee hizi, nipatie mamlaka ya kutawala, sio kumilikiwa. Mind yako Bwana iwe ndani yangu, mind yako iwe ndani yangu. Nisaidie Bwana kutembea kwa mind yako, nisaidie Baba nitembee kwa mind yako. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Bwana, mind yako kwa watu wako asubuhi ya leo. Waliopungukiwa na mind yako Bwana, jenga kituo kwa watu wako, jenga kituo kwa watu wako Baba. Watembelee mind yako, watembelee nia yako, watembelee mawazo yako, watembelee mpango wako pamoja na wao. Umewaleta hapa si kwa bure Bwana, tenda kwa ajili yao Bwana. Wale wanataka kuwainua wainue Baba, wale wanataka kuwafanya watumishi wafanye watumishi Jehova, wale wanataka kuwabadilishia makao badilishie makao Bwana, wale wanataka kubadilishia historia badilishia historia Jehova. Watoke kwenye ngazi moja peleke kwenye ngazi nyingine Bwana. Wao una nia nzuri kwa ajili ya kila mmoja aliye hapa. Tenda kwa utukufu wako Bwana. Shetani ashindwe, mind ya ulimwengu isipate nafasi na kubadilisha Bwana mind yako sio badilishwa. Neema yako kwa taifa lako Baba. Asante kwa pendo lako. Samehe taifa lako, samehe taifa lako, rehemu katika taifa lako Bwana, na uwe karibu na taifa lako. Bariki taifa lako, laani wanaowalaani Bwana, na wabariki wanaowabariki. Wewe ndio Mungu mtukufu, Baba wa milele, tunaomba na tunaamini. Amen. Amen.